Uchunguzi wa kitabibu kupitia mashine ya MRI na CT scan katika hospitali ya taifa Muhimbili zilizokuwa zimesitishwa kwa ajili ya matengenezo. Zaidi ya mashine hizo zimeanza kutolewa tayari, wagonjwa 152 wamekwisha faidika na huduma hizo. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Uongozi wa hospitali ya Muhimbili uliwasiliana na kampuni ya Philips ambayo ina mkataba kufanya matengenezo ya mashine za MRI na CT scan ili kuondoa kasoro zilizojitokeza kwenye mashine hizo, na baada ya uchunguzi wa kina, mafundi walibaini hitilafu kwenye mashine ya MRI katika kifaa kiitwacho RF amplifier, na kwa upande wa CT scan uchunguzi ulibaini ina hitilafu kwenye kifaa kiitwacho image reconstructor kinachohusika na kutengeneza picha na kifaa kiitwacho inverter power supply kinachohusika kupeleka umeme wenye kiwango kinachohitajika kwenye mashine. Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. Donan Mbando ametembelea mashine hizo na kupewa taarifa juu ya utendaji wake kazi.
Tarehe 26 mwezi wa 11 tuliona wagonjwa 13, alafu kesho yake tukaona wagonjwa 22. Jumamosi iliyofuata tukaona 8, Jumapili hatukupata wagonjwa. Tarehe 30 tukaona wagonjwa 17 na jana tunaona wagonjwa 16 wamepimwa. Kwa hiyo jumla 76.
Kitu tunachofanya sasa hivi ni kutekeleza wajibu wetu kama hospitali, ambayo ni kuhakikisha kwamba ile service contract tulionayo na wataalamu inatekelezwa kama inavyotakiwa. Kwa hiyo kwa misingi hiyo hatutegemei kwamba kutakuwa na tatizo, na tutaendelea kutoa huduma na wao kwa upande wao wataendelea kutekeleza wajibu wao.
Niseme kwamba taarifa ilikuwa inatolewa kwa baadhi ya vyombo vya habari hasa magazeti kwamba mashine hii haikutengenezeka. Tumesikia wenyewe kwamba mashine hii ilitengenezwa, ilibainika tatizo ni nini, mafundi wakaagiza spare kutoka Uholanzi, serikali ikagomboa spare hizo, mashine hii ikafungwa spare hizo na ikaanza kufanya kazi kuhudumia wagonjwa hawa ambao wametolewa taarifa hapa.
Wakati huo huo, hospitali ya taifa Muhimbili imekabidhiwa mashine mpya ya kisasa ya kidigitali ya X-ray ambayo inatarajia kuanza kufanya kazi Jumatatu ijayo, ikichukua nafasi ya mashine ya sasa ambayo ni ya analojia.
Kwa maana hiyo, mfumo wa zamani wa mashine za X-ray uliokuwa unatumika umepitwa na wakati. Unalazimu kununua filamu za X-ray, unalazimu kuwa na chumba maalum cha kutengeneza picha zile dark room, na unalazimu kuwa na space kubwa zaidi ya mashine pamoja na viambatisho vyake vile. Lakini kwa mujibu wa teknolojia ya sasa, digital X-ray ni mojawapo ya kifaa ambacho kimetolewa katika hiyo sehemu ya pili ya mradi.
Hivi karibuni serikali ilitangaza kusaini mkataba mpya na serikali ya Uholanzi wa kununua vifaa tiba vipya vya kuhudumia sekta ya afya, na hospitali ya taifa Muhimbili itapata CT scan moja, wakati hospitali ya Bugando ikipata mashine moja ya MRI. Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan.